E bwana mpenzi mtazamaji wa Rising Online TV, sisi tunadai kukupa taarifa sahihi katika swala zima la michezo na burudani. Hivyo basi kilichojiri kule Dubai, tunajua kabisa kwamba klabu ya Simba Sports Club ikicheza mchezo wake wa kujipima wa kwanza, lakini kule kule katika nchi za Dubai, lakini au tufanye katika falme zile za Kiarabu, baada ya kupambana na mpira huo ukaja ukaisha. Lakini kipengele kikubwa tu kocha wa Simba Sports Club ambao kitu alichokuja kukizungumzia baada ya mchezo huo kutamatika, alichokizungumza akasema kwamba yeye amefurahi kuona kikosi chake jinsi inavyocheza na pia ameona mapungufu yapo mazingira gani, basi aweze kuyatatua akiwa kama yeye kocha mkuu wa Simba Sports Club. Lakini pia amepongeza wachezaji wake wote ambao waliocheza mchezo huo. Lakini pia baada ya kuongea vitu kama hivyo na vyombo vya habari, kipengele kikubwa alichokuja kukizungumzia alisema kwamba huo ni mwanzo, hiyo ni gemu yake ya kwanza ambayo ni mechi ya kirafiki iliyofanyika kule Dubai. Lakini baada ya hapo kocha wa Simba Sports Club anatambulika kwa jina la Robertinho alichokizungumza alisema kwamba alimpa pongezi sana wachezaji pamoja na watu wote ambao wanaisapoti Simba Sports Club. Lakini pia shukrani zake za dhati alisema kwamba anashukuru mashabiki, anashukuru technical bench, anashukuru wandakindaki ambao ni wana Msimbazi juu ya swala hilo. Lakini tu alisema iko ni kipimo, hiyo ni gemu ya kwanza ya kirafiki, lakini pia bado gemu ya pili itachezwa pale pale Dubai ya kirafiki, na ataangalia timu yake imesimamia upande upi. Kwa hiyo hapo mpira umemalizika, lakini baada ya mpira kumalizika, kocha kitu alichokuja kukizungumzia ndio akakizungumzia kitu kama hicho. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini pia niweze tu kuongea nanyi kama bado ndo mara ya kwanza unafungua akaunti hii ya Rising Online TV, ninakuomba tu usije ukaja kusahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejiunga moja kwa moja na Rising Online TV, maana sisi ni wadau kukupa wewe taarifa sahihi katika swala zima la michezo na burudani. Lakini pia na tujue kabisa, twende moja kwa moja niweze kukuhabarisha. Tunajua kabisa kwamba kule visiwani Zanzibar hii leo kwamba ndio fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup katika uwanja wa Amani Stadium kule Zanzibar. Baada ya hapo kwamba inshwari kwa sasa hivi ni half time, lakini pia Mlandege wakiwa wapo juu ya kilele, maana wanaongoza bao 2 na mpira ni half time. Kwa hiyo issue kubwa kwamba baki Rising Online TV, basi tutakupa taarifa zote katika swala zima la michezo na burudani. Sijajua na dakika 90 kama Singida Big Stars wanaweza kaja kuibuka kuwa kidedea, lakini nikumbuke Singida Big Stars wapo nyuma ya bao 2, lakini pia Mlandege ndio imeongoza magoli 2 hadi hivi sasa na mpira umeshaanza. Tuangalie kipindi cha pili nani atakayekuja kuibuka mbabe, lakini tujue kabisa kwamba timu yoyote ambayo ikija kutoa matokeo labda ya suluhu au ikija kutoka tu matokeo ya design aina yoyote, leo tunamtafuta mshindi wa kwanza katika Kombe la Mapinduzi Cup pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani Stadium, na watu wamefurika kwelikweli na wengine wakiwa wanasikilizia nje. Asanteni sana kwa kunisikiliza Rising Online TV, lakini tu niwaage kwa herini, bye.